Na kukaribisha sana katika mwendelezo wa ushuhuda wa kweli unaofahamika kama miaka 990 katika ufalme wa giza. Ni ushuhuda wa mwinjilisti Olufumilayo Adebayo kutoka nchini Nigeria. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kwenda kwenye lugha ya Kiswahili naye Emanueli Mikaeli. Nami msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana YouTube, Instagram, Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Na hii ni sehemu ya pili. Karibu sana. Zipo aina tatu za falme za giza zinazotawala hii dunia. Falme ya kwanza ni ile ya kinyume cha Mungu. Falme ya pili ni ufalme wa mpinga Kristo. Ufalme wa tatu ni ufalme wa shetani mwenyewe. Tangu kipindi cha Eden ilikuwa kipindi cha ufalme wa kinyume cha Mungu hadi sasa. Kilianza wakati wa bustani ya Edeni, nyoka alipokuja na kumdanganya Hawa. Waona, katika huu ulimwengu kama kitu chochote kikitokea, tunamtaja shetani pekee. Uamini au usiamini, shetani bado hajaingia katika ulingo. Aliyepo ulingoni kwa sasa anaitwa Malikia wa Mbingu. Huyu ni yeye yule ambaye Biblia inamwongelea katika Mwanzo sura ya 10. Hapa ninamwongelea Semiramis, mke wa Nimrod, mtu aliyejenga mnara wa Babeli, mtu ambaye kipindi hicho dunia nzima walimwabudu kama Mungu. Huyu ndiye yule aliyewadanganya Hawa na mumewe Adamu akamkosea Mungu katika Eden. Baada ya Mungu kuwaokoa watu kadhaa katika gharika kipindi cha Nuhu, ndiye yeye yule tena kwa mara nyingine anakuja na kujenga mnara wa Babeli kinyume cha Mungu. Ndiye yule yule pia ambaye aliwapa watu wazo la kuabudu sanamu. Ndiye huyu mtu anakuja tena na anaitwa Yezebeli. Muda wowote ajapo duniani hapa, tunamuita pepo aliyevaa mwili wa binadamu. Yeye ni pepo huyu katika sura ya mtu na huvaa mwili wa binadamu na anazaliwa duniani. Mara nyingi huja katika sura ya mwanamke. Huja katika huu ulimwengu kunapokuwa na kazi nyeti anayotaka kuifanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni yeye huyu pia ninayemwongelea hapa anayeitwa Malkia wa Mbinguni. Ni mmojawapo wa malaika wakuu walioasi mbinguni, wakuu kuliko shetani mwenyewe. Unajua, kabla ya shetani hajatupwa chini, alikuwa ni kiongozi wa kwaya tu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Shetani hakuwa mmoja wa majemedari wa vita mbinguni. Kulikuwa na malaika wakubwa kuliko yeye. Ni pale tu alipoleta wazo la kuasi ndipo alipata kuungwa mkono na malaika wengine wakuu kuliko yeye. Na baada ya kushindwa jaribio lao, ndipo wote walipofukuzwa. Kwa hiyo jua kuwa shetani anao mapepo ambao wana nguvu kuliko yeye mwenyewe. Malkia wa mbinguni ana nguvu zaidi ya shetani mwenyewe. Ndiye mwanzilishi wa utawala wa dunia hii. Kwa hiyo baada ya utawala wake, ufalme wa mpinga Kristo ndio utakaofuata. Na kisha ufalme wa shetani utamalizia mwishoni. Rudi katika Biblia yako usome katika kitabu cha Ufunuo, ndipo utakapogundua haya ninayoyasema. Haya, ngoja sasa niendelee. Katika ule ufalme wa giza nilipofika huko, walinionyesha kila kitu kinachofanyika kule. Walinionyesha na kunielekeza jinsi wanavyofanya kazi na kuenenda katika ufalme wao. Waliniambia katika ufalme wao hawashambulii watu kwa namna yoyote, hawaui watu na hawazuii watu kufanikiwa, hawawapi watu ugumba. Kazi pekee walionayo katika ule ufalme, yaani wajibu mkuu walionao, ni kumfanya mwanadamu amwabudu Mungu kwa hasira ya Mungu, yaani kuwafanya watu wamwabudu Mungu huku kiuhalisia ni watahiniwa wa jehanamu. Waliniambia wao hawadhuru watu duniani, ni falme nyingine ndogo ndogo za chini zinazojishughulisha na kutesa na hata kuua watu kwa laana. Lakini ufalme wao hawa ni kuweka vikwazo ili tu mtu asiweze kuingia mbinguni.
Nilikwisha sema wana kauli mbiu na nguvu yao katika neno la Mungu. Walisema kauli mbiu yao ipo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 9 katika Biblia, ambayo inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usifanye sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kumbukumbu la Torati 4:19 inasema, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na uonapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawia watu wote chini ya mbingu zote. Niliposikia hivi vitu havikumaanisha chochote au kuonekana kuwa kitu kigeni kwangu, kwa sababu tumejifunza hivi vyote shuleni, kule shuleni chini ya bahari. Nilisema, zinawezaje sasa hizi nukuu tu za Biblia kukupa uwezo? Wakaniambia wao ni malaika waasi, wamekuwa wakiishi na Mungu kwa miaka mabilioni. Kabla hawajaasi na kufukuzwa mbinguni, wakasema wanaijua akili ya Mungu na wanamwelewa Mungu vizuri. Wanajua kuwa Mungu hawezi kamwe kumridhia mtu anayeabudu Mungu mwingine. Yeyote anayemwabudu Mungu mwingine, hasira ya Mungu i juu ya huyo mtu, na endapo huyo mtu akifa, walisema wana uhakika kamwe hatakuwa na uradhi wa Mungu. Na hii ndio sababu wanataka watu wamwabudu na kumtumikia Mungu wakiwa chini ya hasira ya Mungu. Ndiyo maana wazo la sanamu kwao ni kitu cha utani. Kwa hiyo wanafanya watu waabudu miungu mingine kwa sababu wanajua Mungu hawezi kubadili neno lake. Ni Mungu ambaye hawezi kubadilika. Ni pale tu mtu akitubu humsamehe, lakini arudiapo uovu wake huziweka juu ya huyo mtu na dhambi zake za awali alizosamehe hapo kwanza. Lakini kama atatubu na asirudi katika dhambi, basi amekuwa mshindi milele. Kwa hiyo waliniambia hawafanyi mtu aache kwenda kanisani na hawamfanyi mtu aache kumwabudu Mungu, bali katika ufalme wao hutumia hekima wala si nguvu kumbadili mtu ili amwabudu Mungu chini ya hasira ya Mungu. Na sasa waliniambia kwa njia hii wanaanzisha makanisa mengi leo hii, na waliniambia kuhusu ile sura ya Kumbukumbu ya Torati 4:19 niliyosoma hapo juu. Waliniambia hivi ndivyo wanavyofanya dini fulani, kwamba watu wanapotaka kumwabudu Mungu watainama kuelekea juu, watawafanya watu waliabudu jua. Haijalishi utakatifu wao na wema wao, Mungu hatawaridhia. Hii ni sababu pekee tosha Mungu anawaangamiza pindi wafapo wanapolifikia lango la mbingu. Huu mstari wa Biblia utasimama kinyume chao mbele yao. Mapepo yatakuwa pale kuwashitaki kwa hilo andiko. Walisema si duniani hapa pekee mapepo yanafanya vita na mwanadamu. Atakapokufa pia mapepo yanakwenda langoni pa mbingu. Ni kama walivyosimama kumshtaki Musa. Watakuwapo katika lango la mbingu na kunukuu mstari wa Biblia kama sheria ya Mungu ulivyoivunja. Hata kama pengine wewe hukujua na kugundua kama uliishi kinyume cha neno la Mungu katika eneo fulani katika maisha yako hapa duniani. Wataunukuu huu mstari kinyume chako. Hutumia maandiko ya neno la Mungu namna hii kuleta pingamizi dhidi ya watakatifu waliodhani waliishi maisha matakatifu mbele za Mungu katika uhai wao duniani. Ninaomba Mungu mwenye enzi yake akupe hekima kujua siri zote za ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Baada ya hapo waliniambia jinsi walivyolishughulikia kanisa. Waliniambia jinsi walivyoingiza hii ibada ya sanamu kanisani. Baada ya kifo cha Kristo, miongoni mwa Waisraeli, mitume waliendeleza kazi ya Injili kwa kwenda kijiji hadi kijiji, mji hadi mji, wakihubiri Injili kwa Yesu Kristo. Walileta uamsho wakiponya wagonjwa. Popote walipoenda kulikuwa na uponyaji, nguvu ya Mungu, kukombolewa kutoka katika nguvu za giza na kadhalika. Na watu wengi walianza kuja kwa Kristo wakiwafuata mitume. Kisha ufalme wa giza ulikataa na kujadili, tufanyeje kuwazuia hawa watu? Walijaribu kuzuia kwa kuwaua, lakini kadri walivyowaua ndivyo walivyozidi kupata nguvu na watu wengi kuzidi kumiminika kwa Kristo. Basi baadhi ya mitume walipotawanyika Rumi, ufalme wa giza, wakaweka mipango yao kule. Watu wengi walikuja kwa mitume, walikuwa wameteswa na nguvu za giza na kila namna ya maradhi, vipofu na hata waliokuwa waabudu sanamu waliyasalimisha maisha yao kwa Kristo. Baada ya kuhubiri Injili katika Rumi, mitume walianzisha makanisa ili watu wamwabudu Mungu. Kanisa lilianzishwa na mitume wakuu Paulo na wengine, wakawateua viongozi na wahubiri Injili, na kisha mitume waliendelea katika miji mingine. Lakini vijana huwa ni wepesi sana wa kuelewa mambo. Waliwatenda viongozi walioteuliwa na mitume, wakawaambia, bwana wakubwa, endapo mnataka tuje kanisani, kuna namna mnaweza kufanya tuje. Endapo mtaruhusu kuingia na vinyago vyetu kanisani, basi tutakuwa washirika, kwa sababu babu zetu wakijua kwamba tumeiterekeza miungu yetu tukaenda kanisani, watatulaani na kutuua. Sasa kama mnataka tuje kanisani na kuabudu, turuhusuni tuingie na vinyago vyetu, ili tu kuwalaghai babu zetu. Kwa hiyo tunaweza kuja na kumwabudu Mungu wenu, ili kama baba zetu wakija kutufuatilia, tutajifanya kuinama mbele ya vinyago vyetu kuwatoa wasiwasi. Lakini viongozi walisema hatuwezi kufanya hivyo, maana kama Paulo na Petro wakirudi wakakuta tunafanya hivi, watatulaani. Lakini hawa vijana wakasema kuna namna ambayo tutafanya. Tunaweza kubadili jina la kile kinyago. Jina la kinyago kilichokuwa kinaabudiwa enzi hizo katika Rumi kiliitwa Venus. Jina Venus lina maana ya malikia wa mbinguni, na sanamu ile ile Waisraeli waliabudu katika nchi ya Wakanaani iitwayo Asirotes. Ni sanamu ile ile Warumi waliita Venus. Ni sanamu ile ile pia Wachina wanaita Shigmon, Wahindi wanaita Indraning, Wagiriki Afotheris au Mari. Kule Samaria iliitwa Nana, nchi za Asia iliitwa Saibele, Misri iliitwa Forces au Axis, Waefeso waliita Diana, kule Babeli iliitwa Bartis, Waingereza waliita My Lady, Waitaliano waliita Madonna, Watalino Domina, nchi za Skandinavia Varesa, na Ethiopia iliitwa Netorishia. Kwa hiyo hivyo ndivyo anavyoabudiwa huyu pepo katika nchi mbalimbali. Kwa kawaida huyu pepo hujidhihirisha katika sura ya mwanamke ambaye ni mama na mwanaye. Kwa hiyo huyu pepo ndiye aliyeingizwa katika kanisa kule Rumi, na wakasema watambadilisha jina. Hii ndiyo maana ningependa kukuonya, tafadhali kuwa mwangalifu jina unalotumia katika maombi yako, jina lolote unalotumia. Kama unapendelea kutumia Mtakatifu Mikaeli au Mtakatifu Gabrieli pale unapoomba, hata kama unapeleka maombi yako kwa Bikira Maria Mtakatifu, ujue unapeleka maombi yako kwa miungu ambao ni pepo. Kwa undani wa habari hizo pia unaweza ukasoma ushuhuda ambao unajulikana kama Danger of Worshiping an Engraved Image of Mary. Danger of Worshiping an Engraved Images of Mary. Ni jina la Yesu Kristo pekee ndiyo tulilopewa na Mungu. Tunapaswa kumwomba Mungu na kuokolewa kwalo. Mungu amesema hili ndilo jina pekee alilolitukuza juu ya majina yote, kwamba kwa jina la Yesu lazima kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kama umetumia au unatumia jina jingine tofauti na jina la Yesu, ujue unapeleka maombi yako kwa huyu Malkia wa mbinguni. Tafadhali, sijataja dini ya mtu yeyote hapa. Kuomba kupitia jina jingine tofauti na jina la Bwana Yesu ni dhambi. Hivyo ndivyo mapepo huwashtaki watakatifu wafikapo lango la mbinguni baada ya kufariki duniani. Kwa maana imeandikwa, ni rahisi mbingu na nchi zikapita kuliko nukta moja ya neno la Mungu kutanguka bila kutimia. Hivi ni vifungu vya Biblia vinavyowahukumu nafsi mabilioni kwenda jehanamu baada ya kufariki duniani. Nasema tena, kama wewe ni mmojawapo wa wanaomwabudu Mungu kupitia jina la Maria Mtakatifu, nenda kaichunguze vizuri Biblia. Achana na mafundisho ya dini yako na ushikamane na mafundisho ya Biblia. Biblia haiwezi kukudanganya. Na Mungu akubariki unapochukua hatua kujikosoa. Kama hutaki kuamini ninachokisema hapa, basi liamini neno la Mungu ninalolinukuu katika ushuhuda huu. Basi amini kile inachosema hiyo Biblia yako. Naamini kilichoandikwa kwenye hiyo Biblia yako unayoisoma ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia yangu vile vile. Mimi nitakufa na wewe utakufa, lakini neno la Mungu halitakufa kamwe. Chonde chonde, sisemi mimi ni mwenye hekima kukuzidi. Hata kama ushuhuda wangu kuhusu ufalme wa giza ukiwa ni uongo, vipi kuhusu Biblia? Nayo imesema uongo? Hebu tuendelee. Nilipoingia katika ufalme wao, walitaka kunitumia kujenga madhabahu kwa ajili ya ibada ya sanamu. Walinipa mafunzo ya hii kazi na nikaanza kuja katika hii dunia kutekeleza hilo. Mtu aliweza kunizaa, nikakuwa, na baada ya miaka kadhaa nikafa tena. Sikuweza kufa kabla ya umri uliostahili mtu kufa. Kuna wakati nilikufa nikiwa na miaka 70 na wakati mwingine 80. Nilikuwa nazaliwa na kuwa na kuwa mtu mzima, nikaoa na kuzaa watoto. Lakini lengo kubwa katika ile jamii ni kuishi nao, nijue nini jamii ile inapenda, ili niweze kujua ni jinsi gani nitawaingizia roho ya uabudu sanamu. Tulipotaka kuleta uabudu sanamu katika jamii fulani, tulikuja katika jamii ile, tukajua magonjwa yao, tukajua udhaifu wao ulipo. Kwa hiyo kama tulitaka kuingiza nchi au hata tu mji fulani kuwa waabudu sanamu, tuliweza kutupa laana ya ugonjwa fulani katika ile jamii. Watakuwa wakihangaika na magonjwa yale mpaka kufa. Au tulikuwa tunatuma roho inayoitwa Magog katika kijiji au nchi fulani, ikaja ikawapiga kwa mauti. Na baada ya kuona watu wanakufa, watu katika jamii ile walianza kutafuta ufumbuzi wa hilo tatizo kwa matambiko. Katika kuuliza sababu na suluhisho la tatizo kwa mizimu katika yale matambiko, waliambiwa waende kwa mtu huyu na huyu ambaye anayo majibu na suluhisho la matatizo yao. Kwa hiyo mtu ambaye walielekezwa kwake ni mimi. Na walipofika kwangu, niliwaelekeza wasimamishe madhabahu fulani. Na wao walifanya hivyo na kuanza kumwabudu Mungu wa madhabahu ile. Na walipofanya vile, kweli lile tatizo lilitoweka. Na hivyo ndivyo watu hawa walifungwa katika uabudu sanamu. Niliwahi kuzaliwa katika nchi nyingi. Wewe kama Mkristo najua unatilia shaka katika swala hili kwamba mtu amepewa kufa mara moja tu. Ni kweli, wala Biblia haidanganyi. Lakini ngoja nikwambie kitu, kama wewe ni mtoto wa kweli wa Mungu, kama una roho wa Mungu, unapokufa huwa kuna malaika wa Mungu wanaoitwa malaika wasindikizaji, wanaokuja kukukaribisha nyumbani. Wataiweka ulinzi nafsi yako na kuiongoza kwenda katika lango la mbingu ukapumzike. Lakini kama huna maisha matakatifu, uniamini au usiniamini, huwa kuna mapepo yapo yanasubiri nafsi yako itengane na huu mwili.
Yataiteka nafsi yako na kwenda nayo katika ufalme wao. Unajua kwamba wengi wetu hatufikii umri utupasao kufika kabla ya kufa. Sikia nikwambie ndugu yangu katika Kristo, kuna kifo cha Mungu na kingine kisicho cha Mungu. Mungu alisema hakika utakufa, lakini ujue kuna kifo cha Mungu na kingine hakitokani na muda wa Mungu. Kuna umri ambao mtu akifa ni haki, kama tukisema muda wa Mungu kwa yeye kuishi hapa duniani katika huu mwili umetimia. Lakini mtu akifa kabla ya umri uliokubalika na Mungu, huwezi kusema hicho kifo ni cha Mungu, yaani muda wa Mungu umetimia kwa huyo mtu. Naomba unielewe ninaposema kuwa ni katika umri uliokaribia na Mungu pekee, yaani kifo cha Mungu, ndipo mtu akifa huenda katika ulimwengu wa wafu. Lakini kama mtu akifa katika kifo ambacho si cha Mungu, ni lazima aende katika ulimwengu wa wafu. Wanaweza kumchukua katika ulimwengu mwingine wa ufalme wa giza kwa ajili ya kuutumikia, maana hajafa katika uzee. Bado ana nguvu za kutumika, akaleta matunda katika ufalme wao. Waweza usiamini, lakini kama wewe ni Mnigeria, hususan unayetoka katika kabila la Yoruba, bila shaka unajua kitu kinachoitwa abiku. Mtu atakufa sasa, baada ya miezi kadhaa utamwona. Wakati mwingine huyo mtu watakuwa wamemkata mikono na miguu. Ikiwa huyo mtu atazaliwa tena hapa duniani, kama atakuwa ana alama fulani, huyo atakayezaliwa atakuwa na alama ya namna ile ile, na baadhi yao watapozaliwa tena huwa wanaweza kuwa na kumbukumbu ya kipindi kile walipozaliwa mara ya kwanza. Kama wakiziona nguo au viatu walivyokuwa wakivivaa hapo awali, watavitambua. Wengi wa wanaosikiliza ushuhuda huu wanaweza kuthibitisha hili ninalolisema. Kama wewe unabisha, wengine hawatabisha. Mungu kamwachia shetani huu uwezo. Shetani hawezi akajivunia huu uwezo. Ni Mungu kamwachia, kwa sababu Mungu kaweka siku ya kumjulia shetani. Katika siku hiyo atamuhukumu na kumwangamiza ufalme wake. Unaweza kufanya lolote hapa duniani, unaweza kuua na kuangamiza wanadamu wenzio, lakini kuna siku inakuja, ni siku ya hukumu. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, ndiyo maana ametupa neema ya kuishi. Unaweza kuchagua mwenyewe. Katika Biblia kuna mtu ambaye Mungu alimpa neema kurudi duniani mara ya pili. Ninamwongelea Yohana Mbatizaji, ukisoma katika Matendo 11:14. Kwa hiyo Mungu alimpa Eliya neema ya kurudi tena duniani. Shetani anaweza kufanya miujiza, na hii haimtishi Mungu. Muujiza mkuu shetani atakumbana nao, nao si mwingine ila hukumu ya Mungu katika ziwa la moto. Lakini shetani hatachukuliwa katika mshangao, na hii ni ajenda ya Mungu. Amekuwa akijiandaa yeye pamoja na jeshi lake la mapepo na kila kiumbe katika uso wa dunia. Unapaswa ujitenge na uovu. Nilikuwa katika huo ufalme nikitumika katika nchi mbalimbali. Tunapotaka kuja katika huu ulimwengu, tunakuja katika roho. Sisi hatuna mwili. Tunaangalia mwanamke yoyote tunayemtaka. Tukimpata tunasema hii ndiyo sura na umbo la mtu tunalolitaka. Kama hujaolewa, tunamwandalia ndoa haraka, kwa sababu tunautaka mwili wako tuutumie. Hata kama yule mtu ni wa njia ya utakatifu, tunapeleka ashki ya ngono ambayo itampelekea kufanya uasherati na hatimaye kupata mimba. Kama yule mtu akithubutu kutoa mimba, basi atakufa. Basi itakuwa hivi, huyo mtu pindi anapokuwa kwenye tendo la ngono, ile roho inayotaka kuvaa mwili ili izaliwe duniani inakuwepo hapo karibu, ikiwa makini, ikisubiri manii irutubishwe, yani yai. Na wakati seli zikianza mchakato wa kujiumba, kuanza kutengeneza mwili, hapo ndipo ile roho huingia. Mwili utaenda kuumba na ile roho ikiwa ndani, na baada ya miezi 9 mwili utakuwa umekamilika na mtoto atazaliwa. Hii ndio sababu natoa ushauri kwamba enyi wanandoa, kila mtakapokutana kimwili katika tendo la ndoa, Pengine mnataka kupata mtoto au la, mnapaswa kwanza kujifunika kwa damu ya Yesu. Mnatakiwa kulifunika lile tendo lenu la ndoa kwa damu ya Yesu kwanza. Lazima kile kitanda kitakaswe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kabla ya kufanya tendo la ndoa, ili msije mkazaa mapepo. Hii ndiyo maana katika familia nyingi hata za Wakristo utakuta mtoto huruka yake haishabihiani na yeyote kati ya wale wazazi wake. Unakuta mtoto matendo na tabia yake ni ya ajabu ajabu, tofauti na wenzie. Wazazi wataugua rohoni wasijue kuwa katika kitanda cha ndoa cha yule mtoto siku ile pepo ndipo lilipoingia katika mwili siku hiyo hiyo. Ninaomba yeyote ambaye amekuwa au amekutana na hii hali, anahisi kuna mtoto wa namna hii katika familia yake, kama Bwana alivyogusa na kubadilisha maisha yangu, akaguse na kubadilisha maisha yako pia. Na kama kuna mtoto amezaliwa katika familia yako ambaye ni pepo katika mwili na sura ya binadamu, Bwana na aing'oe roho ile itoke katika familia yako kwa jina lenye uwezo, jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, hivyo ndivyo nilikuwa nikizaliwa katika nchi mbalimbali, nikisimika madhabahu za kipepo, nikizaliwa na kufariki duniani tena. Huu ndio utumishi niliotumika ufalme wa giza kwa miaka mingi, na kila sehemu nilipotumwa nilifanikiwa katika mambo yote niliyotumwa kufanya. Kwa hiyo nilianza kupanda na kupanda madaraja mpaka nikafikia daraja la juu kiasi cha kufikia kuwa mwenza miongoni mwa wakuu katika ulimwengu wa giza. Katika hili daraja, kila mwaka tulikuwa tunahudhuria mkutano wa mwisho wa mwaka. Madhumuni ya huu mkutano ni kufanya tathmini ya mwaka mzima ya shughuli zetu, lakini vile vile kufanya bajeti. Mkutano wa bajeti ulikuwa unafanyika kati ya mwezi wa 9 na 10 hivi. Unajua hapa duniani tunakaa na kupanga bajeti. Yaweza kuwa mwanzoni mwa mwaka. Katika ufalme wa giza pia hupanga bajeti. Kwa kawaida kule ilikuwa ikifanyika mwisho wa mwaka. Sasa huu mwaka ninaouongelea hapa, tulienda kwenye mkutano wa bajeti ya mwaka ambapo pia tulitoa ripoti, na katika mkutano ule kila mmoja wetu alikuwa ni mwakilishi wa bara analotoka. Mtu mmoja anawakilisha Afrika, mwingine anawakilisha bara la Ulaya, wakati huyo anawakilisha Asia na wengine wanawakilisha mabara mengine. Hawa wakuu hatuko wengi sana. Mtu atasimama na kusema, mimi katika bara langu watu milioni 2 wamefariki dunia mwaka huu. Tumewapiga kwa magonjwa 700,000. Aidha mwaka huo watu 300 wamerudi nyuma, yani wamerudi dhambini. Kwa hiyo watakuwa wakitoa ripoti mbaya tu za mambo walioyafanya. Wanapotekeleza majukumu yao wanaongezwa nguvu za ziada, lakini pia kuna kupandishwa daraja na kuongezwa pepo ya kuwasaidia katika utendaji. Wanaweza wakaamua kukupa mapepo mpaka 20,000 ili kurahisisha kazi na kwa ufanisi. Wengine watapewa nguvu, nyoka, nge na silaha nyingine nyingi. Ni mishale itakayorahisisha kazi, lakini pia hutoa ripoti ya watu waliowaanzisha katika ushirikina na nguvu za giza. Ngoja nikuambie kitu hapa. Katika kila kitongoji wakiwa na watu 10 wachawi, amini usiamini, ndani ya mwaka hawa watu 10 watakuwa wameongezeka na kufikia 100, kwa sababu katika ufalme wa giza kila leo wanaingiza watu. Na katika ufalme wa giza kuzidisha ndiyo hesabu pekee. Ni katika Ukristo tu ndiko hatutilii maanani kuzidisha, lakini katika ufalme wa giza kuzidisha ndiyo misheni kuu. Kwa sababu shetani anatuonya kila mwaka kuwa unyakuo utafanyika punde. Hataki Yesu Kristo apate watu wengi. Hawangetaka mtu yoyote kwenda katika unyakuo. Wangependa kuona Yesu Kristo akipata sifuri. Ndiyo maana wanafanya kazi kwa bidii sana kuingiza watu katika ufalme wa giza. Zamani walipotaka kumwingiza mtu katika ufalme wao, walimwambia apeleke hiki au kile ili kuingia katika agano nao. Lakini siku hizi, aidha unataka au hutaki, wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wanamwingiza kila mtu. Watu wanaingizwa kupitia ndoto au hata shuleni.
Ni kwa neema tu ya Mungu unaweza kuwa huru. Nitakueleza jinsi wanavyoingiza watu katika ufalme wa giza masomoni. Ngoja nirudi kwenye pointi kuu. Wanapotoa ripoti ya watu waliowaingiza katika ufalme wa giza kwa mwaka, mwishoni kabisa mtu fulani atapandishwa daraja. Hivyo ndivyo tulivyotoa ripoti zetu, mmoja baada ya mwingine. Lakini wa mwisho kutoa ripoti ni mapepo wanaoitwa mapepo ya kimataifa. Haya ni mapepo ambayo kwa kawaida hukaa kati ya geti la kuingilia mbinguni. Haya ni mapepo yenye takwimu ya watu wanaoingia mbinguni kwa mwaka. Hawa ndio wale wanaompinga malaika aliyekuwa analeta jibu kwa Danieli, ambaye Danieli anamuita mfalme wa Uajemi. Hawa ndio wanaozuia maombi yetu pia, na wanaweza kumshikilia nyara mtu baada ya kufariki dunia. Hawa ndio wanaomkaribisha mtu ajapo duniani na pindi anapoondoka duniani. Kwa hiyo lazima wajue takwimu ni watu wangapi waliofanikiwa kuingia mbinguni na wangapi walioshuka shimoni katika mwaka. Kwa hiyo siku ile hawa mapepo hawakuwa na nyuso nzuri, hawakuwa na furaha kabisa katika nyuso zao, kwa sababu kwa kawaida walikuwa na nyuso za furaha na vicheko kila walipotaka kuongea. Kwa hiyo siku ile walikuja hawakuwa na zile nyuso za furaha kama kawaida yao. Wote tulijiuliza nini kinaendelea? Mara walianza kuongea. Mwaka huu takribani watu 15 wamefanikiwa kuingia mbinguni. Tulishangaa kwa sababu haikuwahi kutokea vile tangu niwe katika ufalme wa giza. Kwa sababu tangu nijiunge na ufalme wao tulikuwa daima tunasikia mwaka huu ni kama wawili au watatu hivi waliofanikiwa kuingia mbinguni, na wakati mwingine hakuna kabisa. Unaweza usiamini, kama isingekuwa hivyo, Mungu asingekuwa anainua watu kila uchao kuhubiri Injili ya Kristo. Hivyo unajua kuwa katika ulimwengu wote watu wanaofariki dunia ni zaidi ya milioni 25, na hawa milioni 25 wote wanatelemka kuzimu kila mwaka, na mbinguni ni sifuri wanaoingia. Lakini ripoti ya mwaka ule ilikuwa tofauti kabisa. Kila mmoja alikuwa amekanganyikiwa na kila mmoja alikuwa na hasira. Shetani mwenyewe alilia huku akitoa sauti kama ya simba mwenye hasira. Alijitupa huku na kule huku akitoa moto kwa hasira. Aliunguza na kujeruhi watu wengi. Shetani alikuwa anapiga kelele, kwa nini mnataka kuangamiza ufalme wangu? Mnataka kuniangamiza? Mnawezaje kuruhusu watu 15 kuingia mbinguni katika mwaka mmoja? Watu 15 kwa mwaka? Hii ni hatari sana. Hamjui ya kwamba ni kwa sababu tu bado kuna viti havina watu katika ufalme wa yule mwenye haki, ndiyo maana anakawia kuja katika unyakuo. Hiyo ndio sababu pekee unyakuo unakawia. Hesabu ikitimia tu, muda wetu utakuwa umekwisha. Shetani alikuwa na hasira kweli kweli wakati anasema haya. Baada ya hapo, aliwaita wapekua nyota waende wakapekue katika wavuti. Ngoja nikuambie kitu kuhusu wavuti. Wavuti imekuwepo tangu zamani sana, isipokuwa hivi juzi ndio watu wameigundua hapa duniani. Imekuwako hata kabla ya Adamu wa bustani ya Edeni. Hawa watu ufahamu wao upo juu sana ukilinganisha na sisi wanadamu katika hii dunia. Basi nitaendelea katika sehemu inayofuata ambapo nitaeleza kwa nini watu 15 walifaulu kupenya lango la mbingu mwaka huo. Lakini pia nitaongelea tarakilishi. Hapa nitakueleza maana ya tarakilishi. Kwa hiyo kama unajisikia fahari kwamba upo katika zama za tarakilishi, wewe utakuwa unafanya mdhaha. Unafanya mdhaha kwa sababu hujui kama upo katika zama za mpinga Kristo. Tafadhali, kabla hatujasonga mbele zaidi, ni kuombe jambo dogo tu. Hakikisha unasambaza ushuhuda huu kwa watu wengi iwezekanavyo. Hebu sambaza habari hizi ziweze kuwafikia watu wengi, na Mungu atakubariki sana.